Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ajali hiyo imetokea leo asubuhi baada ya basi hilo kushindwa kupishana na lori la mizigo, ambapo dereva wake Shauri Mwaibama na mmoja wa abiria wanaeleza hali halisi ilivyokuwa.
Wakati wa kuvuka daraja hapa, ninavyovuka daraja nikakutana na semi, nimetoka mlimani nashuka, kushuka hapa kama amenibana njia, kawa yupo katikati ya barabara anashuka taratibu, nikataka nipite kushoto nikakuta amenibana, nipite kulia amenibana, nikataka nisimame, bahati mbaya nilivyoshika breki tairi zikaanza kuserereka, ndio kurudi mtoni. Hapana, nilifungua mlango na abiria wote wakatoka.
Mimi nilikuwa kwenye gari nimepata kausingizi kidogo, kwa hivyo nilishtukizwa tu na mbio wa gari ilipokuwa imegonga hiyo nguzo ya pembeni. Baada ya hapo nikasikia kelele tu za abiria wenzangu, basi na mimi ndio nikajitahidi kupambana kutoka. Ni hali yangu iko vizuri, sijaumia sana.
Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Ali Makame amethibitisha kutokea ajali hiyo.
Ni gari ya kampuni ya Msigwa Express ambayo inafanya safari zake kutoka Mpanda kuelekea Chunya. Ilipofika maeneo haya ilikutana na lori la mizigo ambalo nalo lilikuwa limetoka Sumbawanga kuja Mpanda. Basi dereva wa hili basi akagundua kwamba wangeweza kugongana uso kwa uso na lile lori, serereka hadi kutumbukia kwenye mto likiwa na abiria hao 45. Tunashukuru Mungu sana kwamba wote waliweza kutoka salama. Ni abiria mmoja tu aliyepata mkwaruzo wa mguu ambaye amepelekwa kwenye kituo cha afya, ametibiwa na tayari ameruhusiwa. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana.
Kwa upande wao, wakazi wa Stalike wameishauri serikali kufanya matengenezo ya upanuzi wa daraja hilo kwa kuwa sio salama kwa watumiaji.
Majuzi miaka 3 iliyopita basi la kampuni la Sumri lilipata ajali kwa watu zaidi ya 30. Kitu ambacho kwa kweli tunasema sisi kama majirani wa eneo lile, barabara hiyo ingeweza kutengenezwa vizuri. Kuna kona kali na mlima mkali kiasi kwamba magari yamekuwa kiferi breki. Kisha pale kiferi breki lazima itumbukie mtoni.
Naye mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko aliyefika eneo hilo ametoa rai kwa madereva na kamati ya ulinzi na usalama kusimamia sheria za barabarani.
Niwatake madereva kuendelea kuchukua tahadhari, lakini niwatake vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuendelea kusimamia sheria za barabarani ili kuepusha utokeaji wa ajali kama hizi ambazo kama bahati mbaya basi ili ningeingia moja kwa moja, maana yake ni kwamba tungepata maafa makubwa. Kwa hiyo waendelee kusimamia sheria kwa nguvu zote na kwa 100% ili ajali kama hizi zisitokee.
Sanjari na hayo, daraja hilo la mto Katuma linadaiwa kuwa makazi ya wanyama viboko. Mary Clemens, Mwananchi Digital.